Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kufurahia na kusherekea Pasaka, kushangilia Kristo kwa ushindi mkubwa ambao tumepata. Matumaini yetu yamerudi, hatuna uoga. Letu ni kuendelea kusali, letu ni kuendelea kuambia Mungu ni asante. Ufufuko wa Kristo umetupa ujasiri mkubwa sana. Ufufuko wa Kristo umetupa ujasiri mkubwa sana. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni 28, tutasoma mstari wa 11 hadi 15. Wale wanawake walipokuwa wanakwenda zao, baadhi ya walinzi wa lile kaburi walikwenda mjini kutoa taarifa kwa makuhani wakuu juu ya mambo yote yaliyotukia. Basi wakakutana pamoja na wazee, na baada ya kushauriana, wakawapa wale askari kiasi kikubwa cha fedha, wakisema, nyinyi mtasema hivi, wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tukiwa tumelala. Na kama mkuu wa mkoa akijua jambo hili, sisi tutasema naye na kuhakikisha kuwa nyinyi hamtapata matatizo. Wale walinzi wakazichukua zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Habari hiyo imeenea kati ya Wayahudi mpaka leo. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Nyinyi mtasema hivi, wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tukiwa tumelala. Nyinyi mtasema hivi, wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tukiwa tumelala. Tumsifu Yesu Kristo. Kufufuka kwa Kristo kumeacha watu wamechanganyikiwa. Hawakutarajia na pia hawakutaka lifanyike hivyo. Kwa hivyo wao wamechanganyikiwa kabisa, na sasa wanataka Kupotosha ulimwengu na uongo kwamba wanafunzi wake Kristo walikuja wakamuiba kama wao wamelala. Hivyo ndivyo hao walinzi wameambiwa waseme, na wamelipwa. Na wamefanya nini? Wamelipwa. Kwanza hao walinzi hawajui kwamba wanajishtaki. Kazi walipewa ni kulinda kaburi ili huyu Yesu asifuke. Haikufaa walale. Haikufaa wafanye nini? Walale. Nao wanaambiwa waseme walikuwa wamelala. Yaani wako na ujinga mwingi sana, na wanakubali kusema kweli tulikuwa tumelala. Na kazi ya mlinzi haitakani ulale, itakana uwe macho ukichunga kila ambacho umeambiwa ufanye nini, uchunge. Walinzi walichukuliwa. Ukirudi sura ya 27 Injili ya Mathayo kuanzia mstari wa 65 tuanze wa 64. Kwa hiyo amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu, ili wanafunzi wake wasije wakamuiba na kuwaambia watu kwamba amefuka. Uongo huo wa mwisho utakuwa mbaya zaidi kuliko ule wa awali. Pilato akamwambia, haya, mnao walinzi, nendeni mkalinde kadiri mjuavyo. Basi wakaenda wakalilinda kaburi, wakatia muhuri juu ya lile jiwe na kuacha hapo askari walinzi. Kuacha hapo askari nini? Walinzi. Hawa ni watu ambao hawakumtaka Kristo toka mwanzoni, na Kristo alikuwa amewaambia kila kitu kwamba siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Siku ya tatu atafufuka. Na wanasema huo ndio ungekuwa uongo mbaya zaidi kuliko ule wa kwanza. Wa kwanza ni upi? Hakuna uongo hapo. Kristo ameambia yeye ni mwana wa Mungu, na wakasema anakufuru.
Wakasema anafanya nini? Anakufuru. Kasema anakufuru. Sasa wanahofia ama walihofia ule ukweli mwingine kwamba Kristo anaenda kufufuka. Ndio maana walichukua walinzi wakaweka hapo. Unaona jinsi watu katika maisha yetu ya kawaida wanavyo position watu wengine ili kuwasaidia kuzima ukweli usijitokeze, ili wanyamaza hata na ukweli, wasiongee chochote, ukweli unyamaziwe tu hivyo. Watu wanalipwa potosha ukweli. Potosha nini? Ukweli. Ukweli ni kwamba Kristo amefufuka. Wakati mwingine unaposikia watu wakiongea mpaka huwa tunawashangaa, kwa sababu tunajua ukweli ni huu, lakini kwa sababu wamelipwa, wameambiwa potosha ukweli, wanaanza kusema yao. Corruption, maneno ya rushwa, maneno ya hongo, ndiyo haya. Nyamazia ukweli, sema huu uongo. Ndio maana hata watu wakati mwingine wanatoa hata uongo kotini kwa sababu wamelipwa. Fedha zime exchange hands kwa sababu wamelipwa, kwa sababu wamelipwa, wako tayari kusema uongo, wako tayari kusimama na uongo hata kotini. Na mara nyingi wamelipwa, na pia wanaambiwa kikitokea kibaya kikiumana, tunajua jinsi ya kuwatetea. Hebu nikufunze kitu. Uongo ni wa shetani, ukweli ni wa Mungu. Sasa watu wanapokulipa na kuambia kaseme uongo, tutakutetea, utateteaje shetani? Umekuwa kwa sababu ya uongo wako umekuwa Wewe ndio shetani, wewe ni shetani au wewe ni agent wa shetani. Tutamteteaje shetani? Kwa hivyo funguka akili, watu wasije wakakudanganya kwamba wanaenda kukutetea. Watu wasije wakakudanganya kwamba wanaenda kukutetea wewe, sema uongo, sema hivi, si tumekulipa. Utabaki in the hot soup. Na pia kitu ambayo wanakuambia useme uongo nayo iko riski. Tumsifu Yesu Kristo. Wanawake wameenda kutangaza kaburi liko wazi, amefufuka na amesema watakutana naye wapi? Galilaya. Na wewe unasimama na ujinga wako, unaanza kusema kwamba wanafunzi wake walimuiba. Watakuuliza kama tumelala, utauliza swali, okay, walimuiba wakamweka wapi? Is he the same person na yule ambaye tunasikia yuko Galilaya? Utasema namna gani? Walimuiba akiwa maiti ama akiwa amefufuka, ameamuka? Tufungue akili zetu, watu wasije wanatutumia vibaya. Watu wasiwe wanatutumia vibaya. Ukiona mtu anakulipa ili useme uongo, anajua anafaidika zaidi kuliko wewe. Kuna watu mambo imewabadilikia, wengine ni saa hizo, wengine ni miaka baadaye. Kwa sababu gani? Walilipwa na wakasema uongo, baadaye ukweli ukajitokeza, hata huwezi sema chochote, huwezi pingana na huo ukweli, na saa hizi wako gerezani. Wanaumia, wana serve sentence. Kwa hivyo hao makuhani wamesikia kwamba ni kubaya, Kristo amefufuka na ni ukweli. Kwa hivyo uongo wao utajulikana. Kwa hivyo wanataka watumie askari kujaribu kupingana na ukweli. Hawataweza. Hawataweza. Kwa hivyo hata utumie akili, watu wasije wakakutumia tu bure kwa manufaa zao wenyewe. Watu wasije wakakutumia bure kujinufaisha. Wanataka ulimi wako ndio umtukuze shetani kwa kusema uongo. Hata wengine wanashika na Biblia. Najiulize, uongo hauendi mahali popote. Uongo hujitenga, na ndani ya uongo, unaposikiliza mtu muongo, Utajua anakudanganya, utaona loopholes katika mambo ambayo anakuelezea. Wanawake wameenda kutangaza Yesu amefufuka, na wewe kwa sababu umelipwa unaambiwa useme kwamba walimuiba. Kama tumelala, ulikuwa umelala on duty, ulikuwa umelala kwa kazi. Haitakani ulale kazini, nitakana uwe unawajibika. Na tayari wanajua kwamba kuna maswali mtaulizwa, ndio maana mnaambiwa nyinyi mseme hivi, mkiulizwa tutawatetea. Hawakutarajia Kristo atafufuka, na wanajua kufufuka kwake Kristo kunaenda kubadilisha mambo. Kufufuka kwake Kristo kunaenda kuleta mwamko mpya katika imani. Kufufuka kwake Kristo kuna expose mambo ambayo walikuwa wanasema wakimpinga Kristo. Ni kuomba tu Mungu atusaidie. Ni kuomba tu Mungu atutetee, maana watu waongo ni wengi. Watu ambao wamelipwa ili waseme uongo juu ya maisha yako ni wengi. Watu ambao wameandikiwa check, shika ndio hii check, haya sema uongo juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, juu ya huyu kijana, juu ya huyu padri, ni wengi. Lakini Mungu atatulinda. Uongo wao hautaenda mahali popote. Uongo wao hautaenda mahali popote. Kwa hivyo tukuwa tu makini kwamba na ujue tu kwamba ni ukweli watu wanaweza fanya chochote. Unaposikia pesa zimeingilia kati, ziko kati, watu wame exchange money, watu wamepewa pesa, wanaweza wakakuharibia heshima, wako tayari hata kitu ambacho kiko wazi kinaonekana, wako tayari kusema kinyume yake, uongo wake, uongo juu yake. Tuzidi kuomba ili Kristo mfufuka atulinde. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa ufufuko wako. Tunakushukuru kwamba unaendelea kututetea na kutupigania katika maisha. Tunakushukuru kwamba umefufuka kwa ajili yetu na kutujalia ushindi. Mungu, naomba ukatutumia nguvu zako za Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu aendelee kututetea, Roho Mtakatifu aendelee kutupigania katika maisha, Roho Mtakatifu aendelee kutufungulia njia. Kwa njia ya kipekee nasimama kinyume na watu wa kupinga ukweli wa Kristo, wa kupinga ukweli wa Injili, wa kupinga ukweli wa ufufuo wake Kristo.
Nasimama kinyume na aina yote ya upinzani kama huo. Wanapinga kazi ya Mungu, wana sabotage kazi ya Mwenyezi Mungu, kwamba kazi ya Mungu isije ikaendelea. Tunapinga na kukataa hilo. Mungu ambaye ni ukweli, Kristo ambaye ni ukweli, ajulikane ulimwengu mzima, watu wamkiri, watu wamwabudu, watu wamtukuze kila wakati, mahali popote. Na tunaposherehekea Pasaka hii, njia zetu zifunguke na baraka za Mungu ziandamane na kila mmoja wetu. Mahitaji yetu Mungu aendelee kushughulikia. Mahitaji yetu ya kimwili, mahitaji yetu ya kiroho, Mungu mwenyewe aendelee tu kuyashughulikia. Njia zifunguke na ushindi wake Mwenyezi Mungu uzidi kuonekana. Na spirit ya shetani ya uongo ya kutaka kuzima ukweli na ikataa katika jina takatifu la Kristo. Naomba watu wawe wa kusema ukweli, watu wasiwe na tamaa ya mali, tamaa ya pesa, mpaka wanataka kuzima ukweli wake Mwenyezi Mungu. Hilo na akataa katika jina takatifu la Kristo. Alikataa kabisa. Mungu ambaye ni ukweli, natangaza ukweli wake Mwenyezi Mungu uzidi kuenea katika kanisa, katika jumuiya zetu, katika nchi zetu, katika maisha yetu ya kawaida. Tuwe watu wa kusimama na ukweli, tuwe watu wa kuambia watu ukweli. Kristo, endelea kutubariki, endelea kutuongoza. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, endelea kutuombea ili tuzidi kushika njia zake Mwenyezi Mungu, na Mungu Kristo ambaye ni ukweli aendelee kuenea kila mahali. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga, mubarikiwe sana.